Ni uzinduzi wa ligi daraja la tatu katika manispaa ya Kinondoni unaofanyika katika viwanja vya Nyuki Tegeta jijini Dar es Salaam, kwa kuzikutanisha timu hasimu Tegeta FC na African Tegeta, ambapo African Tegeta imeibuka na ushindi wa mabao 2-1. Akifungua mashindano hayo, meya wa Kinondoni Benjamin Sitta amesema manispaa yake ina mpango wa kujenga viwanja vya kisasa ili kuendeleza michezo katika manispaa hiyo, kauli iliyoungwa mkono na makamu mwenyekiti wa KIFA Hamisi Ngendaeka.
Tayari tumeshaandaa utaratibu wa kuwa na timu rafiki za kimataifa ambao watakuwa wanaangalia vipaji kutoka KMC. Basi watakapotoka wawili watatu watakuwa wametangaza taifa letu, lakini watakuwa wamejinyanyua kimaisha, lakini vile vile watakuwa wameonyesha mfano kwa vijana wengine ambao bado wana ndoto ya kuwa wachezaji wa kimataifa.
Na ndio maana tukamwalika Mheshimiwa Meya makusudi. Changamoto yetu ya kwanza ni viwanja, na yeye ameona, ametuahidi ataweka mambo safi na uwanja katika vipaumbele vyake atatutengenezea Kinondoni.
Manahodha wa timu zote mbili wakazungumzia mchezo huo wa ufunguzi.
Maandalizi ya mazoezi ndo msingi wa matokeo mazuri katika ligi.
Tunawapa moyo na timu yetu ya Tegeta FC. Tutapambana na tutazidi kujitahidi, tutafanya vizuri.
Wakati huo huo, wauzaji wa Nuru Coffee wametoa jezi kwa ajili ya kituo cha michezo cha Kondoa kwa ajili ya kuendeleza vipaji kwa wachezaji chipukizi wa soka. Balozi wa Nuru Coffee George Mdemu na mwakilishi wa kituo cha michezo cha Kondoa Malio Cheto amesema jezi hizo zitasaidia kuendeleza soka la vijana wilayani Kondoa.
Kwa sababu tunapenda michezo, sisi kama Nuru Coffee tunapenda michezo na tunaamini katika vipaji vichanga. Tunaamini kabisa katika vipaji ambavyo vinaanzia chini kwenda juu.
Soka la vijana hasa watoto wadogo wanacheza ili wakishafika ule umri wa miaka 13, 14, 15 tayari wameshajua mpira wenyewe.
Pamoja na kutoa vifaa vya michezo katika soka, Nuru Coffee vilevile wanadhamini pia mziki wa kizazi kipya.